High time hii chama tujaribu vitu tofauti sasa.
Yeye hapo kwa vitu tofauti. Unajua juzi nilikuwa reserve na nikakutana na wamama wa huko nyumbani wenye pia au wako na chama yao. So mimi naonelea itakuwa mzuri tufanye kitu kama exchange program whereby they learn a thing or two from us, ama sisi tutoke hapa tuende Vihiga, we learn a thing or two from them.
Lakini Awinja, mama wa chama ya ushago tatuselea nini sisi?
Akiwacha kuwadharau surely.
Wanauliza like mindset yao ikoaje ama wakoaje tofauti.
Wako mind wanaendanga mtoni, wanaendanga kujisiakia unga. In fact hao wako mbele kabisa, wanajifanyia kila kitu, sio kama Akata. Unaona vile Akata Onesimus anamfanyia kila kitu. Wale ni me self and I.
Wanajituma.
Lakini
Members wangapi?
Mangurita, Bodembe, Kitabu ngoja.
Na wako na miaka ngapi? Awinja anaweza tuletea hapa wanyanye.
Siwezi kubali kuwaletea washote surely.
Itakuwa rahisi.
So, hebu angalia.
Oh, wewe kuna smile supu.
Sema ile poa kani. Eh? Watu wanakwanga wamejificha kwa tabasamu, hakuna kitu hapo. Huyu mwanamke kule kwetu watu wanamuogopa. Unajua ni wale wanawake wa kushikashika. Uchawi. Chawi.
Hapana.
Oh, hapana. Wewe ndio unamchuaya. Pika story yake.
Pole basi.
Pika story yake juu wewe ndio unamchua.
Ni sawa, utaishe.
Yeah, pole endelea.
Sasa huyu ukakutana na yeye asubuhi, akuangalia hivi kwa macho, anakutupia buhindi, vihoho.
Hoho ndio hizo.
Okay, hizi ni manini sasa?
Wewe kwanza kakutana na yeye akwambie, wow, nywele yako ni smart. Mwambie tema hiyo mate.
Teme mate immediately.
Tema mate hiyo.
Hey. We, hizo vitu zinakuanga za ukweli.
Imagine ni saukwelo.
Hey.
Haya, wachana na huyu sasa, angalia huyu.
Okay, ngoja. Umesema wote wako under 25.
Kuna mtu amepita 25 years.
Mpaka huyu.
Hey.
Huyu mama ni mpole.
Usiseme mama.
Kwa nini?
Unajua kitambo alikuwanga mwanaume. Eh? Na unajua hata sio huko kwetu. Huyu ni mzaliwa wa huku Ukambani.
Ala.
Sasa huyu akigrow up alikuwa na matamanio ya kukua mkulima.
Okay.
Hata nyinyi mnaelewa vile Ukambani hakuna mvua. So akaona this world is not for me. Na unaonanga ile Ukambani kuna kuanga na ile mawe whereby wewe kama ni mwanamke uisunguke mara saba unageuka unakuwa mwanaume.
Nimewahi kuisikia.
Alienda akazunguka hiyo mawe mara saba akakuwa mwanamke. Naye akajiolesha kwa Waluhya. Unajua Waluhya sisi tumebarikiwa, unanyesha kila siku. Ameendeleza huko na ukulima. Ukiingia kwa boma yake ina meda meda, unajua huyu ni mtu anachichua. Kuna huyu hapa, huyu anaitwa Pastor Bodembeke.
Ni pastor, God bless her soul.
Tema hiyo mate, bless a soul where God curse a soul.
Mbona unamkasi?
Huyu alikuwa anaibia wanakondoo kwa hiyo kanisa. Tuseme for example ameona Fanis ako na shamba kubwa, anamwambia usijali na mambo ya masadaka, leta hiyo title deed na Bwana Yesu atafurahi. Anaenda na kuibia shamba. Sasa vile watu walimuona hivyo wakamkanzo kama pasta juu ya uwisi.
Ai,
Kwa sababu involve me, she was stealing in the name of the Lord. Hiyo ni mbaya.
Sio ni shida na hiyo, hiyo ni mboka yake, mboka ni mboka.
Mboka si mboka kama si mboka topa. Sasa angalia huyu anaitwa Mangurita.
Margaret.
Anakaa mdogo huyu, anakaa kwa high school, si ndio?
Mtoko wapi? Sasa kwa sababu amenyoa nywele anakaa high school. Huyu usimuone hivi. Ako na watoto 15.
Ai, hapana.
Karibu kusema hiyo hapana yako tena. Utaniambia kama ulikuwepo. Ulikuwepo?
Hey. Na wewe pia uachane na stori za wenyewe. Mwachie.
Kwanza last born wake ndo ako form 4 saa hii.
Kwani alianza kuzaa lini na vile nini bado zimesimama?
Jameni.
Kwani kazi ya shikamata ni nini?
Hey.
Na wacha niwaambie akina muoneanga huruma.
Kwa nini?
Bwanake alimwacha. Nao watoto 15.
Alikufa.
Pato hao hata tujui kama alikufa ama ako hai, kwa sababu aliacha huyu mwanamke akiwa na mimba ya huyu sasa mwenye ako form 4. So unaona ni kitambo. Huyu mzee alitoka tu kwa boma akamwambia mama watoto, naenda kuchukulia watoto maziwa na kucha. Oh, mpaka leo. In fact kama alinunua hiyo maziwa sasa hii shagagata ikakuwa mali.
Lakini watoto 15 unaweza toroka.
Hakuna, ni wake. Ale.
So kuna huyu Anaitwa Kamonyo.
Huyu anaitwa? Oh.
Sasa huyu ndio chairlady wa hiyo chama.
Oh, chairlady. Women in leadership.
Toa lita kwa hii ship. Huyu hafai kukua hapo hata kidogo. Lita mgani yako na wifu? Huyu mwanamke ako na wifu ile mbaya ile inaitwa embodoka. Enda imwamu. Wakisii wanasema hivyo kama sijakosea. Do you know hata hao wamama wa hiyo chama hawampendingi, wanamwonanga tu kama vikwazo. Na mimi huyo mwanamke ananiogopanga. Wakiona tu nimeingia reserve anaanza kupapatika.
Kwa nini?
Anahangaika hapo kama kuku inataka kutaga. Anaonanga ni kama naweza kumuibia hiyo cheo yake. And I'm like, psh, mimi cheo sitafutangi, mimi cheo ndio inanitafutanga.
Leo naye wewe unaifuatanga.
Do you know Ndo alikuwa mmoja wa matajiri kwa hiyo mji yetu.
Ehe.
Alikuwa anauza chang'aa. Lakini naye Mungu ni nani?
Mm.
Siku moja amepika chang'aa, watu wakakunywa, wakakuwa vipofu.
Ah.
Ah, hiyo nayo inakuwaga bad.
Wangapate ni mbaya.
Eh.
Mwanamke usimuone hivi.
Mm.
Amekaa jela, amekaa ndani miaka mingi sana, amekuwa nini? Kamiti.
Miti ama Lang'ata.
Kamiti. Eh.
Bodado bodado, mimi sishikangwi, ndajuaje mambo ya majela? Mimi nakukalia mkorofi.
Eh.
Wako sawa. Bora tu tupatane, tusikizane.
Eh, hata mimi sina. Eh.
Chacha, lazima mupatane. Kumbe nimewaeneza sifa zenyu kwa hiyo kijiji yetu yote, nikawapeperushia bendera ya hii chama huko juu.
Mm. Ah, that's nice.
Wanajua vile nyinyi ni watu wa maana. Nikawaambia Agatha ni mcha Mungu.
Mm.
Wanajua Fanis ni msichana mzuri mdogo kaka achakoma. Alafu wanajua Masi ni profesa, ni mtu wako na cheo kwa serikali. Na pia wanajua Satuni watu wao wako ng'ambo, yeye si refugee.
Hey. Eh. By the way, Awinja, what you're doing is so good.
Ah, si uongo.
Ndio inaitwa women empowerment.
Dogo that. Mimi nao nitawainua mpaka mjiweze.
Aya, Awinja mimi naye huwezi nibeba.
Yeah, ni vizuri kujichua kwa sababu mtu wa kimo yake nampepea wapi?
Eh. Eh.
Sitaweza.